Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 14 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi iliyopokewa na Abi Maimuna al-Qurashi radhiyallahu anhu. Anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ayuma rajul tazawwaju mraata, mwanamume yoyote yule atakayekuwa amemuoa mwanamke, ala ma qalla min almahri au kathra, ambaye atakuwa alitajiwa mahari madogo au makubwa, laisa fi nafsi an yuwadda ilayha hakkaha, akawa ameishi na mwanamke huyu lakini hali ya kuwa ana deni la mahari na hakuwa na nia ya kumlipa katika nafsi yake. Khaddaha, akawa anamuhadaa huyu mwanamke, anamdanganya danganya tu katika maisha yake ili asimlipe mahari yake. Famata walam yuwadda ilayha hakkaha, akafa hali ya kuwa hakulilipa deni lake lile la mahari. Laki Allah yauma alqiyama wa huwa zani, atapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akihesabiwa mwanamume huyu alikuwa akizini na mwanamke yule. Ndugu zangu katika imani, wengi katika sisi tunafanya ibada za aina tofauti tofauti. Tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunaamka kuswali usiku, tunafanya kila aina ya kheri tunazozifanya, lakini tunasahau tuna madeni ya mahari ya wake zetu. Haya ni madeni ambayo yatakwenda kutuweka mahali pabaya pale na mbele ya Allah. Ikiwa mke wako anakudai mahari hapa duniani, hakikisha umemlipa kabla ya kufa wewe au yeye, au umekubaliana naye mkasameheana wakati bado mkiwa hai. Kinyume cha hivyo, utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukihesabiwa kwamba wewe ulikuwa ukifanya zinaa na utaingia katika makosa ya mtu aliyezini. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madeni ya mahari na madeni ya kila aina katika maisha yetu, na tufe hali ya kuwa hatudaiwi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.